Stoko stoko.
Simba tuzungumze naye. Bwana, mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Safi, tunaona umebeba kwanza ufagio. Ufagio wa nini? Maana tumekuja uwanjani hapa kuangalia burudani.
E bwana, awali ya yote nipo na mtani wangu anaitwa William, shabiki namba 1 wa klabu ya Simba, shabiki mwenye akili zake timamu. Nimemsogelea na nimemwita kwa heshima, kwa sababu katika mashabiki wa Simba ninao wakubali, ninao waamini. Hii ndio image ya Simba, hii ndio picha halisi ya Simba. Ukizungumza mashabiki wenye akili, wenye creativity ambao wamesababisha mpaka Simba Day imefana, basi huwezi kumwacha William. Nataka niwaambie kitu kimoja. Leo tumekuja hapa Lupaso, leo ni siku ya usafi, kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema, sio mkuu wa mkoa, hiyo ndo project ya nchi. Leo Jumamosi ni siku ya usafi, kesho ndo siku yenyewe. Leo tumenunua sanda, tunakuja kupukuta hivyo viti. Hivyo viti havijakaliwa kwa muda mrefu. Leo tunakuja hapo kufanyaje? Kuvipukuta hivyo viti. Kesho Engineer Hersi aje akae sehemu safi na salama. Haiwezekani tunamleta hapa rais wa klabu ya Yanga sehemu chafu, sehemu ambayo haistahili hata kukaa. Kwa leo tumekuja hapa kufanya usafi na sisi kama wananchi tunataka kesho kuna ugeni rasmi. Tunatoka Uingereza, unatoka nani huko Ulaya. Infantino, rais wa FIFA, anakuja hapo Lupaso kuja kuangalia wananchi. Guys, rais wa FIFA hawezi kuja kumwangalia Debora. Rais wa FIFA hawezi kuja kumwangalia mtu anaitwa sio Okejepha amecheza Rivers. Rivers ambao tumeitandika nje ndani. Guys, kesho tunakuja kumuona Clatous Chota Chama Triple C Locomotive Fenti Mwamba Lusaka namba 10 bora kuwahi kutokea Tanzania. Tunakuja kumwangalia MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara 24 25 23 24 Stephane Aziz Ki. Guys, tunakuja kumwangalia mtu anaitwa Boka. Tunakuja kumwangalia mtu anaitwa Diarra, golikipa bora. Ndugu zangu, mnataka nini? Leo hawa wametamba. Mechi za Misri hata nzi alizuiliwa kuingia, mpaka chawa Mwijaku alizuiliwa kuingia kule Misri. Sasa leo hapa tunasema umwana fuite sande salauya, mtoto amekufa kama hatarudi tena. Wanasema ubaya ubwela, si ndivyo? Leo hapa tunataka tujue nini kilichokuwa kinaendelea kule Misri. Kibu Dennis kawakimbia, leo karudi. Haya, yule mtu ambaye alishindwa mpaka kumtunza mke wake Dulla Makabila tumemfukuza, tumesema bwana, umeshindwa kumtunza mwanamke, ondoka kwetu huku ufai. Umeshaelewa? Amebaki kulialia. Ndio maana sisi tunasema hivi, ukiwa Yanga cha kwanza kabisa ni lazima uwe mambo mtu wa kwenye mamba fai, usiwe mnyonge. Tumesema Dulla Makabila, umeshindwa kumlea mwanamke, umepokonya mwanamke, hufai na ustahili kuwa Yanga Africa Sport Club. Amekimbia, amekimbilia kwa nani? Kwa Madunduka. Alisema hivi, tunatoa rekodi. Alisema hivi wakati yupo Yanga, bora ashabikie timu ya wagonjwa kuliko kushabikia nini? Simba Sport Club. Leo mtu huyo huyo ametoka amekuja Simba Sport Club na amempokea. Sasa sisi tumesema hivi, ukishatoka Simba ukija Yanga, hata kama Manara aliitukana Yanga, alivyokuja Yanga ameshakuwa mwana mtakatifu, tumeshamtakasa.
Alisema hata awekewe hela zote duniani hawezi akawa Yanga hata siku moja.
Ni hivi, ngoja nikupe rekodi. Ukishatoka Yanga, ukishatoka Simba ukaja Yanga, si ndivyo? Ukatoka tena Yanga ukaenda kule, alafu ukatoka tena kule kule Simba kuja huku, huwezekani. Ibrahim Ajibu alivyotoka Yanga akaenda Simba alitutukana. Alivyotaka tena kuja ku Yanga tukamwambia stop. Hii ni timu ya wananchi. Rais Mama Samia Suluhu Hassan anashabikia hii klabu. Hii klabu sio ya mafedhuri. Hii klabu ni watu wenye akili timamu. Hata
Alirudi Bernard Morrison, lakini na alishasema ya kwamba chuo cha mpira ni Simba.
na sikiliza, sikia. Nisikilize, sikia. Haya maji, sikia. Umesikia, sikia dadangu. Katika mashabiki wakarimu, wapenda watu, watani ambao mimi nawapenda, Simba Sport Club ni watani ambao yani nasema ni watu, yani mashabiki wa karimu Tanzania namba 1 ni klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba ni mashabiki, sio kama nawaogopa, kwa sababu mimi kwenye mechi za Simba zozote zile mimi ndo mtawala, mimi ndo mbabe. Umeshanielewa? So nazungumza hapa nawapa hizo sifa, sio kama nawaogopa, nazungumza hizo kwa fati. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ukiitukana Yanga ukaondoka ukaenda Simba, ukaomba tena kurudi Yanga, hiyo haiwezekani. Morrison, nataka nikwambie kwa fakti, naomba unipe kauli moja ambayo Morrison aliitukana Yanga. Sio kusema ukisema Simba ni chuo kwa sababu alikuwa Simba ni sawa, lakini ukisema Simba ni Yanga ni matahira au Yanga hawafai tena haiwezekani. Kwa Dulla Makabila wamempokea. Kibu Denis amekimbia. Kibu Denis hakukimbia, tulimficha kule kuua system tarehe 8 mwezi wa 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni gongo 8. Tarehe 8 mwezi wa 8 ni goli ngapi? Goli 8. Wanasema hivi, sisi tuna Stephane Aziz Ki, sisi tuna Lomalisa, tuna Samba de Boka, sisi tuna Pacome. Wao wana nani? Wana Debora. Debora tarehe 8 ni kiama hapa.
Anaitwa Dibra, anaitwa Dibra.
Dibra in French language, in Swahili language means Debora.
Do you know?
Kiswahili maana yake nini?
Kwa Kiswahili fasihi, ukizungumza fasihi, mimi ndo mwanafasihi, mimi ndo Taita, mimi ndo mwalimu wa Kiswahili.
Hiyo Debora maana yake ni nini? Hebu tupe maana ya Debora kwa Kiswahili.
Dibra in French language. Debora ni kwa Kiswahili. Sasa Debora hapa, Debora hapa, sio nani? Sasa
Sasa yule ni lugha ya Kifaransa Dibra.
Dibra in Swahili language.
Kwa Kiswahili hapo sasa sijui.
Kwa yote kwa yote, dadangu, tusimalize maneno. Tumezungumza sana, mbivu na mbichi, ngano na magugu vitajitenga hapo. Mbingu na ardhi, mvua na jua vitajitenga. Nataka nikwambie dadangu, tusimalize maneno. Tarehe 8 mwezi wa 8 zisipopigwa goli 8, mimi nahamia Simba.
Tarehe 8
Tarehe 8 mwezi wa 8 tusipowatandika goli 8 Simba, mimi nahamia Simba.
usipopigwa goli 8.
Narudia tena, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipomfunga Simba goli 8, nahamia upande wao.
Usipofungwa goli ngapi? Usipofunga goli ngapi?
Narudia, mlipita again, mimi ndo Taita ligi kuu Tanzania bara mara 31.
Repeat again, repeat again.
Nazungumza tena, Kefa Chengula for Market Half London. Nisipowapiga goli 8, nisipowafunga goli 8 kwa wachezaji kama hawa wakina Stephane Aziz Ki na wakina Chama, wakina Baleke, wakina Dube, jitu mwitu msitu namba 9 bora.
Wana striker moja anaweka lakini wa
Rasmi rasmi mpaka saa hizi madereva boda boda Misri ameshindwa kufunga, atamfunga nani? Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, tusichanganye ngano na magugu. Tarehe 8 mwezi wa 8 sio mbali, ni kesho kutwa tu. Nataka nikwambie hivi, nimeshaahidi, nisipoahidi, nimeahidi, Mungu shahidi.
usipompiga
Tarehe 8 mwezi wa 8 nisipopiga goli 8 kwa huyu jamaa, mimi nahamia upande wao.
unahamia upande wao.
Ay, kabisa, kwa sababu itakuwa ni nikifunga goli 3 itakuwa ni fedheha, itakuwa ni aibu, utakuwa ni udhalilishaji, na mimi ndugu zangu nitatoka kwenye vyombo vya habari kuclear kwamba ndugu zangu tumedhalilishwa na Simba, tumefungwa, tumeshinda goli 3. Umeshaelewa? Tumedhalilishwa na nani? Na Simba. Tukishinda goli 3 nitatoka kwenye vyombo vya habari kwamba jamani tumedhalilishwa na Simba, leo tumeshinda goli 3, kwa sababu kwa squad nilionao dadangu, sina nafasi, sina upenyo wa kwenda kujitetea. Ukisema unajitetea, unajitetea nini? Una Pacome, una Stephane Aziz Ki, una Max Nzengeli, una Duke Abuya, una Clatous Chota Chama, the Triple C Locomotive Fendi, Mwamba wa Lusaka, unashinda goli 3. Unategemea unaenda kuandisha habari kujitetea nini?
Wanasema lile duka ulilokuwa nalo ni kwamba umeingiza maduka mengi zaidi.
Mechi ya South Africa, Baleke nje, Chama nje, zimepingwa gongo 8. Yaani mai wetu mpaka saizi kule South Africa hadaiwi na Kaizer Chiefs. Tumeshamlipia deni. Kama ana ziara kwenda South Africa aende, tumeshamlipia. Dube na Baleke nje, Chama nje. Wanasema si maduka. Na tarehe 8 Baleke nje, Chama nje. Tia Duke Abuya, tia Max Nzengeli, tia Dube, tia Pacome Zouzoua, tia Stephane Aziz Ki MVP. Ndugu ya kwenye tuzo tumekomba zote off. Zote zimeenda Yanga.
Tiketi
Nasema hivi, kwenye tuzo za ligi kuu Tanzania bara, CRDB na ligi kuu tumekomba zote, tumemwachia Sambade nani Zimbwe, Mohamed Hussein, tumebalance na penye hapa tumefanya kubalance ili tusilete taharuki.
Zimbwe Junior.
Umeshaelewa? Kwa sababu ile nafasi Kibabage na Sambade nani na Zimbwe, Kibabage ametembea. Kwa bahati mbaya Kibabage kilichomwangusha ni competition kati ya Lomalisa na Kibabage, lakini isingekuwa Lomalisa kuto kuwepo, Kibabage alikuwa anachukua nafasi ya nani? Ya Zimbwe Junior. Dadangu, nazungumza kwa fact, sio kwa propaganda. Ngoja nimalize uendelee na hao watu wa propaganda. Mimi nazungumza kwa fact. Dadangu, hii Yanga ni alfa na omega. Hii Yanga ni mwanzo na mwisho. Hii Yanga ni mbingu na ardhi dhidi ya Simba. Unavyozungumza Yanga, Yanga ndo bingwa mara 31. Tafsiri yake na mara 30, sio mara 30, mara 31. Maana yake na la msimu ujao ni letu sisi. Ipo hivi, siku zote unavyokuwa bingwa mtetezi mpaka sasa nikuulize swali kama ni mtu wa sport. Hivi kwa saizi kwa pale Uingereza nani unampa nafasi ya kutenda kuchukua bingwa msimu ujao? Unampa nani?
Yeyote ambaye
Ah, no. Kwa statistiki, kwa takwimu, kwa Uingereza mtu pekee wa kumpa nafasi, japokuwa mimi ni Chelsea, nampa Man City kwa sababu ni nani? Ndio bingwa mtetezi. Kwa pale Hispania mimi ni Barcelona, lakini nampa Real Madrid kwa sababu ndio nani? Ndio bingwa mtetezi, si ndivyo? Siku yote mtu ambaye anachukua bingwa ndio unampa tena nafasi ya kufanyaje? Ya kwenda kuchukua tena, ndio priority hiyo, ndio fact ambayo iko kokote duniani. Kwa unavyosema Yanga ni bingwa mara 31, kwa fact hiyo Yanga ni bingwa mara 31 na la mwakani tunachukua sisi. Ikitokea dadangu, nakuahidi, ikitokea tumepoteza kombe la msimu ujao la ligi kuu Tanzania bara, dadangu, Mungu shahidi, mimi nimeahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya mashabiki wa Simba, mimi nitahamia upande wao. Au tarehe 8 mwezi wa 8, sio kushinda, yani kushinda tarehe 8 mwezi wa 8.
tunaanza na tarehe 8 lakini yani goli 8. Funga chini ya goli 8.
Narudia dadangu, mimi ndo Taita, tarehe 8 mwezi wa 8 sijaahidi ushindi. Ushindi ni lazima. Nilichoahidi ni kwamba goli 8 zisipofungwa mimi nahamia Simba Sport rasmi.
Na hizo goli 8 usipomfunga wewe, sio yeye akufunge.
Nani?
Ya kwamba wewe usipomfunga goli 8 unahamia upande wao.
Dadangu, narudia kwa mara ya mwisho, maana inawezekana upeo wako ni mdogo. Nasema hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 nisipompiga huyu kolo, huyu dundu kwa goli 8, mimi nahamia upande wao nakuwa kolo rasmi. Haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wachezaji kama wale, wachezaji wenye uwezo kama wale, unaenda leo kushinda goli 3, dadangu, itakuwa ni fedheha. Mimi kama mimi nasema hivi, Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, Yanga ya Super Engineer Hersi, Yanga ya Super GSM, leo tunaenda kushinda goli 3 dhidi ya Simba, Simba mbovu ya Debora. Utakuwa ni udhalilishaji, itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedheha. Wananchi, wana Yanga, kesho ndio siku rasmi. Leo tupo kwenye usafi. Leo tunafanya nini? Tunafanya usafi. Tunaandaa sehemu ya kwenda kukaa nani? Engineer Hersi. Leo madunduka hapa, mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba tunashirikiana kufanya usafi. Leo zile sanda tunaenda kupukuta vile vitu tangu msimu uliopita hatujakaliwa. Vina vumbi vibaya mno. Kwa hiyo leo tunaenda kufanyaje? Tunaenda kuvisafisha. Kefa Chengula for Market Hafla nani? Saruti.